We recently saw people bringing a petition to our county assembly. Honestly speaking, these were just a few people, a few individuals who sat somewhere in a bar and started formulating a list in the name of the people who were endorsing that kind of a petition, asking us as an assembly to explain where the governor has been all this particular time. I think some things are just beyond jokes. Those appears like gimmicks, comical issues, because we all know that governor even gave a letter that she's away on maternity leave. So when somebody is on a maternity leave, and then you are bringing us a petition asking us where she is, what else do you want us to explain in such a petition? What do you want the parliament of Nakuru to come and explain? She's on maternity leave, and that is normal. Any woman, when you are given a baby, you go for a maternity leave. So I think those people are misplaced, and they should look for other things to create news. Kiswahili sasa, eh? Niliona watu wakijikusanyika wachache kukuja katika assembly yetu wakisema kwamba ati wako na petition ya kuja kuuliza county assembly mahali governor wetu amekuwa kwa muda ile ambaye hajaonekana. Unajua mambo mengine ni mchezo. Hii ni watu wachache ambao walikaa katika bar wakachukua tukaratasi watu kama 15 wakaanza kuandika list, ati ni list ya wale watu ambao wana support petition yao kwa kuulizia ati governor wetu ameenda wapi. Sisi wote tunaelewa vyema na tulisikia kwamba governor wetu ako kwa maternity leave. Sasa mama akienda apewe mtoto naweza akapumzika. Alafu watu wachache ambaye wanakuwa funded politically, they instigated kisiasa, ati wanakuja kutuuliza to explain kama assembly governor ameenda wapi. Wakati mtu amechukua leave, ako na huru ya kufanya kazi ambayo anafanya katika leave, na wote tunajua kwamba governor wetu ako katika maternity leave. So unataka tuwajibu mambo gani mengine? Petition hiyo ambayo inaletwa assembly hata haiwezi pita katika committee level because hiyo ni petition ya uchochezi, petition ambayo haijafikiriwa, petition ambayo tu unaona ni mbaya tu, ni ile ya uchokozi na ni mambo ya kisiasa. Nimeona pia watu wengine wakisema kwamba ati kuna unyang'anyi wa uongozi katika kaunti hii yetu. Leadership has never had any vacuum. Wakati governor alitoka katika mapumziko ile ambayo yeye yako nayo, kwa ukweli automatically na alipatiana uongozi katika deputy governor aliyekuwa katika mamlaka, na hiyo ndiyo sheria. Na mimi sijaona hata siku moja ati deputy governor wanang'ang'ania uongozi na county secretary ambaye ni Mwaura. Sijaona hiyo maneno. Mimi nasikia tu kwa hawa watu wachache, hawa watu 15 ambao walikaa wakajiandikisha katika baa mahali fulani na kuja kutuambia ati kuna unyang'anyi, kuna ile hali ya power struggle or power wrangling within the Nakuru County. Mimi naona deputy governor wetu anafanya kazi vizuri, kazi katika kaunti inaendelea vizuri, tunaona mamiradi zinaendelea, wageni wanakuja, wanapokelewa, mamiradi ndio zinaendelea, budget yetu inakuwa implemented at this particular time, na hiyo yote inafanywa under the deputy governor aliyomo. Mambo ya CS anafanya kazi yake akiwa ni CS. So hii mambo mengine pia, hiyo uchochezi, watu ambao wanakuwa funded na pesa kidogo kidogo kuja kujaribu kutafuta news ama kutafuta pesa kidogo ambayo inaweza wekwa katika mfuko kuonyesha kana kwamba kuna shida Nakuru, nafikiria ni wapotevu.
Hamjambo tena. Yangu sitaongea mengi kwa sababu tuko na huzuni sana siku ya leo. Unajua vile tumekuja hapa ni ya kwa sababu ya kuomboleza na familia ya hao watoto watatu. Na kabla sijaendelea mbele, pokeeni risala za rambirambi kutoka Her Excellency Susan Kihika ambaye amenituma ili tukae pamoja siku hii ya leo tukiomboleza vifo vya watoto wetu. Na nashukuru yeye kwa sababu aliposikia hii janga ndio akatuita, akatuongelesha, akatuambia tusaidiane pamoja. Ndio vile mnaona vile tumekaa hapa ni kwa sababu Her Excellency ametutuma na mchango yake ili hii mazishi iendelee vizuri. Nataka kusema pole sana Kwa hiyo familia ni uchungu, ni uchungu. Ndio sababu mimi mwenyewe sitaki kuongea mimi kwa sababu hawa familia wako na uchungu sana. Unajua kupoteza mtoto, nilikuwa nawaza ya kwamba mtoto alitoka asubuhi, mama akitarajia kurudi akiwa salama, na baadaye akaambiwa mtoto ameaga. Hiyo ni uchungu sana. Na wazazi tunasema tuko pamoja na nyinyi, na vile mmoja wetu ameomba kwa counselors wakuje wasaidie hao watoto na walimu. Ninaenda kupanga na mheshimiwa wa area hii MCA, tuone vile tunaweza saidiana, ingalau tupate wale ambao wanafanya nurses wa PGH wakuje hapa wapatia hawa counseling na kuongelesha hawa watoto na walimu. Tunaenda kupanga hiyo maneno, na sitaki kusema mengi kwa sababu leo sio siku ya kuongea maneno ya maendeleo, na siwezi kukosa kusema ya kwamba Nakuru County iko imara. Tunaongozwa na Her Excellency Susan Kihika, and while she's on maternity leave, there is no vacuum in the county government of Nakuru. She has given me the mandate to lead the people of Nakuru County, and there is no vacuum. So I'm promising you, the people of Nakuru County, tuko pamoja. Ile kazi gavana wetu angeendelesha, niko na tutafanya pamoja. Kwa hivyo siwezi kunena mengi, nasema may God help you, the families, the three families, shule na wakaaji wa sehemu hii. May God help you and give you more comfort and health as you mourn our young ones. Asanteni sana.